Kampuni ya Reli Tanzania TRL imesitisha safari za treni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza na Kigoma kwa siku mbili ili kuifanyia matengenezo njia ya reli kati ya stesheni ya Morogoro na Mazimbu iliyoharibika kutokana na mvua zilizonyesha hivi karibuni. Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TRL Focus Makoye, amesema treni ya abiria itakayositishwa ni ya tarehe 19 Septemba 2017 kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza na Kigoma na ile ya siku ya Alhamis ya tarehe 21 Septemba 2017 kutoka Kigoma na Mwanza kuja Dar es Salaam. Aidha, kaimu mkurugenzi wa masoko wa TRL Shaban Kiko amesema hawatapata hasara yeyote ya kusitisha safari hizo, kwani wanachoangalia zaidi ni usalama wa abiria wao.
Kampuni ya reli TRL Bwana Masanja Kungu Kadogosa anautangazia umma kwamba tutasitisha siku ya Jumanne. Jumanne tarehe 19 treni ya kwenda bara haitakuwepo, na ile treni ya kutoka bara tarehe 21 mwezi huu haitakuwepo. Ni siku hizo tu, lakini ratiba zingine zitaendelea.
Kawaida treni yetu moja inavyoondoka Dar es Salaam kuelekea Kigoma, Mwanza kupitia Morogoro, Dodoma na Tabora inabeba wastani wa abiria 1000, na hali kadhalika kurudi pia inabeba wastani wa abiria 1000. Kwa hiyo kwa tarehe hizo mbili, kwa maana ya tarehe 19 tutawakosa abiria hao na tarehe 21 tutawakosa abiria hao, na muda wetu tutafunga njia ni siku mbili, kwa maana ya masaa 48. Lakini naomba nirudie tena, kikubwa zaidi sio ni abiria wangapi watakosa usafiri au ni kiasi gani tunapoteza. Kikubwa zaidi ni usalama wa hao abiria unaowabeba.